Unapoinuka, sijui kama mtashinda mambo haya, kama mtaweza kuyashinda mambo haya. Kitu cha kwanza ambacho mtu anapoanza kuinuka, kiburi. Yaani kiburi, utake usitake, lazima kitakuja. Unaanza kujiona wewe wa maana, wewe ni mtu mkubwa, una fedha, hubabaiki, kiburi. Jambo la pili, tamaa ya pesa, kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Hayo mambo lazima yatakuja. Kupenda pesa yani mnavyoinuka yatakuja. Kweli tunaombea watu wabarikiwe, Mungu wainue, Mungu wainue. Lakini je, wakiinuka, je, roho ya kupenda pesa wataiweza? Kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu itakuja. Jambo la tatu, uzinzi. Uzinzi, roho ya uzinzi, awe mwanamke awe mwanaume. Ukiwa na pesa, unaweza kuwa na pesa nyingi ndugu, sio mchezo. Hiyo roho itakuja, hiyo roho itakuja. Ndio mnaona waimbaji wengi hawa mnaopiga nyimbo zao, wengi ni wazinzi, wengi wengi wazinzi, wameanguka, wengi wameanguka. Yaani hivi hata nyimbo zao ungejua usingepiga, msingepiga hizo nyimbo. Yaani walishaharibika, waliharibika. Siwezi kuwataja majina yao, wameharibika. Hiyo jambo la tatu, kupenda sifa. Je, utapona kupenda sifa? Utapona? Unajua mimi pale kanisani ndio mtu bora kuliko wengine, sauti yangu mimi ndio nzuri kuliko wengine, huduma yangu mimi ndio nzuri kuliko wengine. Je, utapona? Hicho kiburi utapona? Hata waimbaji wengi hawa waimbaji binafsi wanapenda sifa, anapenda kusifiwa, kupenda sifa na kupenda pesa. Halafu tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume. Haya mambo hivi naomba Bwana amesema nataka kutuinua. E Mungu, wainue washirika wakutumikie kwa mali zao. Je, washirika hawa, je, wakiinuka kweli watakutumikia kwa mali zao? Kweli watatumika? Mtatumika? Mungu akiwainua mtatumika? Na wauliza, je, mtatumika?